Chama cha Mapinduzi na wananchi wenzangu, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka huu 2025. Ninawashukuru Secretariat pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali kwa maandalizi mazuri ya tukio hili. Hongereni sana. Aidha, shukrani za dhati kwa wanachama wapenzi wa CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi sana na kuitukuza shughuli hii. Uwepo wetu unadhihirisha umoja wetu, nguvu yetu na dhamira yetu ya pamoja ya kujenga taifa bora. Hakika leo tumeona kishindo cha kijani. CCM oye! Wataweza! Ninawashukuru pia vijana wa hamasa. Hamasa oye! Vyuo vikuu oye! Nawashukuru vijana wa hamasa pamoja na wasanii wote kwa burudani murua kabisa. Kwa kweli mmetuchangamsha sana. CCM oye! Ninawashukuru pia tena sana wana CCM wenzangu kwa imani kubwa ambayo wameendelea kuwa nayo kwangu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa walimu na kielelezo katika safari ya utumishi na uongozi wa umma. Zaidi ya hapo, nikishukuru sana chama changu kwa imani na heshima kubwa walionipa ya kuniteua kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu huu tulionao. Ninawashukuru pia kwa kuridhia pendekezo la mgombea mwenza ndugu yetu Balozi Emmanuel John Nchimbi. Na kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe aweze kuwasalimia. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi huu sio tu wa kuchagua viongozi, ni wa kuchagua kuendeleza safari yetu ya kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote na kuimarisha ustawi wa jamii. Na ni fursa ya kuchagua kuendeleza maono ya kujenga Tanzania imara yenye ustawi na inayojitegemea. Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha 20 mpaka 2025 nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Mengi yameshasemwa na wagombea, wazungumzaji walionitangulia na wasanii wetu pia. Mimi nitaelezea machache tu, nikianza na hali ilivyokuwa Wakati napokea dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Lakini hata hili nalo limesemwa vizuri sana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kaka yetu Stephen Wasira, wameeleza vizuri hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuliongoza taifa letu. Kwa ufupi niseme, nilikabidhiwa nchi ambayo kwa namna yoyote ile ilihitaji mwafaka wa kitaifa na kimataifa kuweza kuiongoza. Mwafaka kati ya serikali na viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara, jumuiya ya kimataifa na wananchi kwa ujumla. Leo ikiwa ni miaka 4 na miezi 5 baadaye, siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye! Mbali na kazi nzuri tuliyoifanya katika kukiimarisha au kuimarisha huduma za jamii, elimu, afya, maji na umeme kama ilivyoelezwa hapa na Rais mstaafu Kikwete, tuliendelea kukuza uchumi na kujenga mustakabali wa taifa letu. Naomba mniruhusu nitaje mambo machache kama ifuatavyo. Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri.